Nakwambiaje? Huu ni kama mwendelezo, ni kama season. Mwambie jamaa bado nipo. Sijafa.
Kuna nini? Mbona hakuna kitu kule?
Jamaa bado anaishi.
Ah, wewe na wewe unaota?
Jamaa bado anaishi.
Toka lini mtu aliyokufa kaishi bwana na wewe?
BK anaishi.
BK?
BK anaishi.
Hebu subiri kwanza, hebu subiri. BK, mbona mimi sioni kitu? Ah, nisikilize. Ah, ama kweli usipo staajabu ya Bera utaiona ya sopoka.
Wewe. BK anaishi.
BK nilimgonga kafa.
Anaishi. Ah. Unaona? Niangalie mimi. Unaona nilivyokuwa hivi? Unaniona hivi hivi? Ah, chanzo cha kuwa hivi. BK.
Ah, Yule nilimgonga moja akafa bwana.
anaishi.
Vipi anaishi vipi?
BK anaishi.
Ah. Au mwanangu hujaacha usera. Hizo takuwa ni bangi za mchana mchana hii bwana. Bera kaishi. Huyu itakuwa ni bangi huyu. Yaani mtu nilimgonga moja kafa halafu leo yuko hai. Achana naye huyo bwana. Itakuwa ni bangi hizo.
Odi.
Karibu.
Kaka, mambo?
Salama, habari yako?
Salama. Kuna losheni ya kokoa?
Kokoa ipo. Oh, Mama G. Ni wewe? Habari za siku?
Ni nzuri.
Uko wapi?
Mimi naishi pale nje ya hapa.
Eh. Karibu.
Asante.
Karibu, hapa ndo kwangu hapa, ofisini kwangu hapa.
Oh, kumbe hii ni ofisi yako.
Na si hii tu, nyingine ile pale.
Hongera.
Karibu sana.
Asante baji.
Sawa sawa. Na mwanangu mzima?
Mtoto wa jambo.
Sasa hivi yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Yupo nyumbani.
Eh.
Ah, nilikuwa namhitaji niwe naye.
Hadi nikazungumze na baba.
Ukazungumza na babako wewe?
Eh.
Sasa huyo mtoto na babako inahusiana vipi? Huyo si ni mwanangu mimi? Nilikuwa namhitaji nikae naye. Mimi kama babake.
Licha ya hivyo kuwa mtoto wako yule, hadi nikazungumza naye na baba. Baba akishakubali mtoto nitamleta, lakini akishakataa ndo hivyo.
Mke wangu karibu.
Asante. Mama G, vipi?
Safi, kwema.
Za siku?
Ni nzuri.
Mtoto wa jambo?
Hajambo.
Sawa, kwema.
Kwema.
Niambie.
Nataka unipe hela ya matumizi kidogo nikanunue vitu sana.
Hela ya matumizi? Chukua.
Haya basi mimi naondoka.
Haya, poa. Karekebisha chako.
Mama G, karibu.
Asante.
Kwa Mama G, nilikuwa nahitaji mtoto wangu. Kazungumze na baba yako, utanirejeshea majibu, sawa?
Baba akishakubali, lakini akikataa ndo hivyo.
Ah, jitahidi kuongea naye ila akubali, kwa sababu yule ni familia yangu, nahitaji nikae na familia yangu. Karibu sana.
Asante. Nashukuru.
Haya, Haya.
mimi naenda.
Asante. Karibu. Karanga za mboga.
Mzee, kilichonileta hapa ni kuhusiana na hili swala la mtoto. Na niliongea na binti yako akadai nije hapa nyumbani, ila alisema nije na kiasi cha pesa kwa ajili ya kumchukua mtoto. Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Ndiyo, taarifa zako zilifika
Ndio.
na kuna maelekezo nilimpa binti yangu.
Ndio.
Natumaini alikufikishia.
Ndio.
Lakini kumbuka alikwambia ni kiasi gani cha pesa?
Alisema ni 400,000.
Sawa. Uko sawia.
Ndio.
Umekuja nayo?
Nitakutumia kwa njia ya M-Pesa.
Sawa.
Jina Alpha.
Naam.
Yeah. Itathibitisha hivi punde.
Sawa.
Nashukuru sana mzee.
Mke wangu,
Be mume wangu.
umesikia hoja ya kijana?
Nimesikia.
Ninakukabidhi mtoto. Ninaomba ukamlee vizuri.
Asante sana.
Natumaini wewe ni mke wako.
Ndiyo, ni mke wangu.
Wewe mama,
Abe baba.
nakukabidhi mtoto. Naomba ukamlewe mtoto vizuri.
Kwa hilo baba, nikutoe wasiwasi. Nitamlea huyu mtoto kama mtoto wangu. Na woga sina tabia ya kutesa watoto.
Binti wako wa kazi yuko wapi?
Petu. Petu. Be mama. Njoo mama. Nenda ukamwandae huyo mtoto umleta hapa. Uje naye.
Sawa mama.
Haya, na nguo zake zote uje nazo.
Sawa.
Haya.
Una la kuwashauri hapo?
Hapo nina kuwashauri jambo moja. Huyo ni mwijukuu, ni mtoto wa bibi yetu. Huyo mtoto alikuwa na malezi mazuri, alikuwa anaishi naye vizuri kama babu yangu. Mkwilima, huyo ni mkeo, ukamlee mwijukuu wangu vizuri tu.
Ndio.
Babu. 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 Leo unaenda kwa babu. Leo unaenda na babu. Nadhani unamuona alivyo na masikitiko.
Ndio.
Ametuzoea. Kwa hiyo usione hivyo. Anaumia pia.
Ni kweli. Nitazingatia pia mtoto.
Aya, asante.
Si mzee, nitakie maisha mema. Nashukuru sana.
Basi nashukuru pia.
Asante.
Sina la kuambia zaidi ni mema.
Asante.
Mama. Mfike salama. Asante. Karibuni tena.
Nashukuru.
Haya, haina shida.
Nikutakie maisha mema.
Na wewe pia mfike salama.
Sawa.
Babu, siku zote nakutafuta, ulikuwa wapi?
Ah, kumbe ukufa.
Oh, babu, nifikiri nimekufa.
Ukufa? Hapana, nilikuwa natafuta senene.
Ah, babu. Leo tunamalizana hapa hapa babu.
Bela. Hapana, Bela.
Babu, leo tunamalizana hapa hapa babu.
Bela, Bela.
Leo tunamalizana hapa hapa.
Hapana. Mbona ndoto kama vile inaashiria ukweli? Au itakuwa ni ukweli? Sababu jamaa anaishi. Nimpigie Bela kwanza. Bela. Halo. Uko wapi? Nikukute sasa hivi mwanangu, twende kwa BK tukaombe msamaha. We nikukute. Ah.
Deusi. Deusi.
Ehe, nakusikiliza. Ongea shida yako na wai.
Samahani mume wangu. Najua nilikukosea na ndio maana niko hapa.
Nani mume wako?
Karibuni.
Asante. Bila shaka wewe ndio mzee wake na BK.
Ndio mimi.
Sijui BK tumemkuta.
BK hayupo.
Sasa sisi mzee tumekuja na jambo moja hapa.
Sawa.
Jambo lenyewe leo tuleta hapa kwa ajili ya kuomba msamaha.
Aswa ndio kilichotufikisha hapa.
Msamaha.
Ndio.
Msamaha upi?
Na nadhani kuna kipindi jana wako lilimkuta tatizo. Alikuta na tatizo, na tatizo lenyewe sisi ndio tulikuwa tumelisababisha hilo tatizo.
Wewe hapo mume wangu.
Si uliondoka?
Sawa, niliondoka kwa kejeli lakini wewe bado ni mume wangu. Nimekutafuta muda mrefu sana ili mradi nijaribu kuomba hata msamaha.
Nisikilize wewe mwanamke. Nafasi yako ilikuwepo mwanzo. Sasa hivi hakuna nafasi yako kwangu.
Jamani, naomba nisamehe, naomba nisamehe.
Oh. Kwa tulivyotoka nyumbani na huyu mwenzangu tuje tuombe lazi.
Aha. Nyinyi huyu BK mnafahamiana?
Ndio, tunafahamiana.
Basi vizuri. Mmekwisha kuomba msamaha, nimewakubalia mimi kwa kweli.
Asante sana.
Baba. Lakini hebu subirini kwanza nije.
Ndio.
Alafu baadaye tuje tu.
Bela, Si nilikwambia?
Naam. Ndio.
Sio na msamaha ulivyotoka kirahisi tu.
Maneno machache sana kakubali.
Anakuja.
Yuko ndani anakuja.
Ay, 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 ay. Ehe.
Naona muda nao umeisha, sisi tuondoke.
Sawa. Haina shida.
Sisi tukushukuru.
Fike salama kama unakwenda nyumbani, lakini subiri chai vijana wangu.
Ah.
Naomba nisamehe.
Kama ni msamaha nimeshakusamehe. Sasa hivi na familia yangu.
Ni sawa, lakini mimi niko chini ya miguu yako. Nifanye hata niwe mke wa pili.
Naomba uniache.
Please, naomba.
Hapana. Mzee, hata siku nyingine tutakuja tutakuja nyumbani.
Ni hivyo hivyo. Shida ulinzi. Tembea. Tembea. Tembea.